Nilienda kule na jambo moja ya kwamba hatutaki harmonization, tunataka tu elections ziregelewe, yule ambaye atashinda tutamuunga mkono. Kwa hivyo sisi letu ni moja la kwanza na la muhimu, ule uchaguzi wa County Coordinating Committee urudiwe. La pili, pia tumeongea mambo kwa kina sana mwelekeo wa chama chetu cha ODM, kwa sababu kuna watu ambao wanachanganyikiwa na swala la broad based government. Hakuna chama kinaitwa broad based government, na tumeambia watu wetu wajibebe, especially officials, kama watu wa ODM. Ukienda mikutano mingine, mikutano ya UDA, mikutano ya Wiper na vyama vile vingine, usiende kuvaa rangi zao, usivae sare zao. Sare yetu kama wana ODM ni orange, na hakuna mambo ya kusema kwamba kuna broad based. Kwa hivyo leo ukivaa orange, kesho ukivaa yellow, kesho ukivaa Jubilee, that is red, kwamba una makosa. Uko na makosa. Ni tuko katika mfumo wa vyama vingi, ni sawa, na kuna miungano ya kisiasa, lakini chama chetu ni cha ODM, na kwamba tutasimamisha katika kila ward, katika kila constituency, katika kila county watu wetu wa ODM. Hakuna kusema kwamba labda ward fulani tutawachia mtu wa Wiper ama mtu wa Jubilee asimame, ataweka ODM. ODM tutakuwa nayo, na tunasi watu wetu wa ODM ambao ni officials kwamba wasupport watu wetu wa ODM, wasupport watu wa vyama vingine. La mwisho ambalo tumejadili na la muhimu ya kwamba tunaenda National Delegates Conference, kwa sababu County Coordinating Committee iko vile ilivyo na uchaguzi wenyewe umefutiliwa mbali. Tunataka National Office watumie branch chairs kudetermine watu ambao wataenda kwa National Delegates Conference. Maana saa zingine tunaona watu mabroka kwa sababu labda wako hivi na hivi na watu wengine kule, mabroka wengine kule Orange House ama Chungwa House wanatupelekea watu ambao si wa chama cha ODM.
Kama vile mwenyekiti amesema, sisi letu ni kusisitiza, na kama katibu haturudi nyuma, tunasonga mbele. Mambo ya uongozi wa chama iko vile vile. Sisi tunangoja wale wanaosimamia chama kitaifa watupatie tarehe. Ile kitu tunakuja kufanya ni kuconfirm tu, lakini viongozi wetu waliochaguliwa ni wale wale, na tunasonga mbele na hao viongozi wetu kama vile tumekubaliana mkutano ujao. Hivyo hivyo tunaomba uongozi wa kitaifa watumie chairs of branches kufanya kuchagua wale watakaoenda kwa mkutano mkuu wa kitaifa. Sisi tuna focus na 2027 na chama cha ODM Taita Taveta kitaweka aspirant maeneo yote kuanzia MCA mpaka juu.
Tuko na chungwa moja, tuko na chama kimoja na tuko tayari sote kupigania viti vyetu kwa chama cha chungwa. Vile mwenyekiti wetu amesema ni kwamba hatuogopi uchaguzi. Koti imefanya uamuzi wake. Kwa hivyo sisi tuko tayari kwenda kwa uchaguzi. Wale ambao tuliwachagua hatukuwachagua kubahatisha, walichaguliwa na watu wenye akili timamu, wanachama wa ODM. Kwa hivyo najua kwamba vile vile ule wembe ambao ulipita ule wakati wa kwanza, wembe ni ule ule tu ambao utapita wakati kama huu. Manake tumechoka mambo ya kuregeshwa Nairobi usiku na mchana, tunaregeshwa Nairobi kama ambaye hatujui tunafanya nini kama Taita Taveta. Naomba uchaguzi huu ambao unakuja huo ni uchaguzi wa mwisho ili watupatie nafasi.
Amini ya kwamba chama hiki katika East Africa ndio chama kikubwa kabisa, hakuna chama kingine. Na hawa wana ODM tuko tayari ili tuweze kuenda katika uchaguzi wa 2027, na tumeamua kwa kauli moja ya kwamba kuanzia kiti ya MCA mpaka ya governor yote tunaweka watu wa ODM. Tunaweza ama hatuwezi? Tunaweza ama hatuwezi?
Raila saizi mahali yuko kwenye shimo, anajua kuna shida Taita Taveta. Ameiacha ikinuka tangu zamani. And he has been coming here for harmonization tangu 2007 tulipofanya launching, tukamaliza uchaguzi ukafanyika vizuri, tukarudi harmonization. Raila mwenyewe akasimamia harmonization, mpaka leo ni harmonization. We are tired. Now we are fed up. Mimi nikiwa mwanzilishi huko 2007 na nikiandikisha watu stage nzima hii, mimi ndio niliandikisha watu. Tunamaliza uchaguzi ukiisha, harmonization. Mtu mmoja asiposikia jina lake hapo anarudi harmonization. Leo sasa wanamkoroga Mwaruma, walimkoroga Dan Mwazo, walikoroga Mlolwa, sasa ni Mwaru.
Ni Mwaruma sasa. Wakasema ikiwa tulimweza Dan Mwazo, Mwaruma ni nini? So kuanzia leo tunasema mahali walipo wasikie, maana tulianza na wao hiyo ODM, mimi nikiwa hapo. Tumechoka na hayo mambo ya harmonization. Tunaomba huo ubroka uishe kuanzia leo. Usipochaguliwa kuwa nominated MCA, unataka kuvuruga, hey, this time round my dear, hatutaweza. Tumekuwa tukitolewa majina yetu yanaenda number 1 Grace, number 2 Jerusha, yakang'olewa yakawekwa watu wengine. Kuanzia enough is enough. Mahali walipo wasikie, na sura yangu ni hii, ni Grace Mwakio wa Voi wa ODM, mama ODM kabisa, tena yule amesimama kabisa ngangari. Tunasimama na Senator Mwaruma, wapende wasipende.
Tunataka tufanye election ndio tuwanyoroshe vizuri. Hiki chama kimekuwa tukitatizwa na watu wawili katika kaunti yetu ya Taita Taveta, na saa hizi hatutakubali tena waweze kutukatiza tena na kututatiza. Tunaenda kumchagua Mheshimiwa Mwaruma kama mwenyekiti wetu, na tulimchagua na tunarudi tumchague tena, na nina imani ya kwamba anaenda kuendesha hichi chama na umoja. Kwa hivyo ninasema kwamba tunaenda kumaliza macartels Taita Taveta, na tunawajua macartels, tunawajua kazi yao ni nini: kuvuruga wanachama wa ODM, kuvuruga ma MCAs, kumvuruga gavana wetu Mwaruma.
Hatutaki mambo ya kuketi kugawanya viti kwa meza. Tumesema turudi kwa uchaguzi. Kama koti imesema uchaguzi ulikuwa na matatizo, sisi tunatii sheria na tumekubaliana nayo na tunasema turudi tufanye uchaguzi. To the head office in Nairobi, tunawaheshimu na tunawapenda, lakini tunaomba mtusikize sisi, sisi ndio tuko hapa. Na kama mtatusikiza tukiwa huko, mje hapa mwayaone. Maana yake hatutaki kupangiwa maneno Nairobi.
Yale ambayo wameongelewa na wenzangu ni mambo ya muhimu sana, na lile nataka kusema ni kwamba chama cha ODM ni chama maarufu zaidi katika Kenya hii na East Africa yote. Na nyinyi wenyewe mmeona kwamba katika Taita Taveta chama cha ODM kimeanza kupoteza umaarufu wake kwa sababu ya hawa watu ambao ni wawili wanaharibu hiki chama. Kwa hivyo sisi tumesema hivi, slogan yetu inasema ODM tuko tayari. Nao tuko tayari katika uchaguzi. Hawa watu wamezoea kutembea na makaratasi kwa mfuko wakisema wako na watu, hali ya kuwa hawana watu. Tumechoka, tunataka hiki chama kiwe very strong. Tutasimamisha candidate wote kila mahali na nyinyi wenyewe mtafurahi.
Aliyesimama mbele yangu hapa ndio chair, nilimchagua mimi na kura yangu, na nitachagua tena tukiitisha uchaguzi hata saa hii. So hatukubahatisha pale Peleleza, na mwanzo sasa ndio tumeongezea nguvu zaidi. So Orange House, kujeni, we are ready for the election, na tutaregesha hao wale ambao tulikuwa tumewachagua ili harmony Taita Taveta ikae na watu waheshimiane.
Yale yote yameongewa na Mheshimiwa Senator Mwaruma ambaye ndio gavana wetu ambaye tunamhitaji, sio mtarajiwa, lakini tunamhitaji kwa ODM. Tunamunga mkono na macheo wenzangu wote nimeungana na wao mkono kwamba tumechoka na mabrokers Taita Taveta, na nataka kuhakikishia Orange House na wale ambao wako pale ambao wanashikilia ofisi ya kwamba ubroka tunataka kumaliza leo, kuanzia leo, na hata uchaguzi ambao unakuja 2027 naamini kwamba viti vingi tutanyakua ODM Taita Taveta.